Huu ndio ukombozi wetu. Serikali imefanya kazi, tuiunge mkono katika kuhakikisha maendeleo ya kweli kwa Watanzania yanapatikana. Tusiwe wepesi wa kuandika mabaya tu ya Tanzania
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu.
Asubuhi ilikucha sawa, amani ilikuwepo sawa, nilikuona ukienda lakini ukurejea. Oh.
Yako mambo yanagusa moyo, uma moyo, tesa moyo, yanaacha mudomo wazi na uwezi zuia machozi.
Lakini najikaza, ninajua una sababu, pengine kutukumbusha wanadamu tunajisahau.
Ona machozi ni huzuni tunalia, lakini ni salama nasi tutarejea.
Nami nikifumba macho laiona kesho, jana ilikuwepo, ukapita upepo, japo si mzuri ila salama. Ndugu alikuwepo siku za vicheko, imekuwa ghafla, zimezima ndoto, japo ni huzuni ila salama.
Ningeweza ningekwambia usiende, labda ingezuia. Ningeweza ningekwambia subiri, la sikutambua. Ona usemi tena, nchi imezizima. Oh, tutaonana baadaye.
Machozi hayawezi kumaliza uchungu, wala pole za marafiki na ndugu, ila kwako kunayo faraja kuu. Najua ni usiku sana, najua ni machozi kweli, ila hey, salama.
Japo ninalia,
ili wananchi waishi maisha ya raha. Ndugu zangu, baada ya kusema hili, niwashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa sapoti kubwa mnayofanya, wa kamati zote. Kuna wabunge kwa kweli nawapenda. Ninyi ndio wasaidizi wetu katika kupeleka Tanzania ya leo. Na ndiyo maana katika miradi ya mwaka huu tumeongeza fedha za maendeleo kufika 40%. Tujibanebane kidogo sisi serikalini, lakini baadaye maisha yatakuwa mazuri. Kupanga ni kuchagua, tumechagua hivyo.